Yes, welcome to Naivasha TV. Hii ni Naivasha TV. Na mimi naitwa Ndung'u wa Naivasha. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili.
Yeah.
Kwa hivyo siku ya leo tuko na kijana hapa. Habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Abib.
Abibu.
Yeah.
Aha, Abibu nani?
Abib Njogu. Lakini kwa mitandao ni Abib TK.
Abib?
TK.
Eh?
T na K, TK.
TK, Abibu TK.
Yeah.
Oh, kwa hivyo uko na channel
Yeah, niko na channel.
YouTube ama wapi?
Niko nayo YouTube. Pia niko na account Instagram, TikTok na pia Facebook.
Oh, uko kwote huko.
Yeah.
Haya, YouTube ni Abibu TK.
Yeah.
Haya, Facebook.
Abib TK kwote.
Au hata Instagram na TikTok.
Yeah.
Oh, sasa kuna mahali niliona unacheza keyboard. Na ninaona wewe ni kijana mdogo sana. Ulijuaje kucheza keyboard?
Nilikuwa naenda kanisa. Sasa hapo nikapatana na rafiki yangu alikuwa anaicheza. Nikamwambia anifunze. Akanifunza na ndivyo sasa nilijua.
Na unacheza vizuri sana na sasa unajua kuna vijana wadogo hawajafikiria mambo kama hiyo. Sasa ni kupenda ulipenda hiyo ama ni nini?
Jua ukifanya kila kitu lazima uifanye na passion. Na lazima kwanza uipende hiyo kitu. Saa mi nilipenda kucheza piano. Nikajifunza tu na nikaelewa.
Hebu songesha maiki kidogo ndio usikike. Ndio. Oh, so na ulichukua muda gani ili kujua kucheza keyboard?
Kusema ukweli nilikuwa naenda kila Sunday. Na Sunday zenye naeza kumbuka nilienda ni za term mzima, tuseme ni kama Sunday 8 hivi ama 9.
Sunday 8 ama kwa hivyo ni kama miezi 2 hivi. Sasa hapo ulikuwa umejua kucheza?
Hapo sasa ndo nilikuwa nimejua majors zenye sasa kaa ni kigosho nacheza, lakini si ile ya solo. Solo nilijifunza tu pole pole.
Oh, sasa venye ulifunzwa kidogo kwingine ukajifundisha.
Huko kwingine nilijifundisha juu nilikuwa na hiyo passion.
Juu niliona unacheza vizuri sana sana sana.
Asante.
Sasa kwa hivyo hata vijana wadogo wanawezana na hii mambo. Na
Bora tu ukuwe na upendo na hiyo passion.
uwe na hiyo passion eh. Unajua ni vizuri juu kazi yetu hapa Wanaivasha TV ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili na watu waweze kusaidika. Sasa wewe ni kijana mdogo na unacheza keyboard vizuri sana. Na mtu akikuona hawezi jua hawezi sema unaweza cheza keyboard. Lakini sasa unaicheza vizuri sana. Na hiyo ni challenge hata kwa wale ambao hawashughuliki na mambo. Na keyboard si inasaidia, inaweza hata kusaidia kupata hata riziki ya kila siku.
Yeah.
Ya juu unaweza itwa mahali ucheze, crusade hata kanisani, na mtu akitaka either umchezee keyboard unaweza.
Naweza.
Kwa hivyo na huwa unalipishaje ama sasa mtaongea kulingana na vile sasa mtaongea.
Italingana na vile tutaongea tuelewane. Na mambo ikuwe sawa.
Kwa hivyo mtu akitaka mchezaji wa keyboard, utaenda umchezee keyboard.
Niko hapa.
Okay. Umesema unapatikana YouTube, Facebook, TikTok na Instagram. Sasa namba yako iko hapo ama mtu atakupata kwa message?
Huko kwa mitandao mtu anaeza ni DM na namba yangu naeza peana.
Yes, upeane hata namba yako.
Namba yangu ni 01 13 89 20 65.
01 13 89 20 65.
13 89 20 65.
Okay, hata tutaiweka hapo ili waione. Kwa hivyo hebu wakumbushe tena unajihitaji pale.
Kwa mtandao ni Abib TK, YouTube, Facebook na TikTok pia na Instagram.
Haya, waambie sasa wa subscribe ndio. Unajua hiyo ndio inasaidia wana YouTube.
Fika pale YouTube, ulike, usubscribe, comment na pia unaweza share na marafiki.
Okay, asante sana Abibu TK. Kwa hivyo hii ni Wanaivasha TV. Tunaenda kidogo tutarudi. Ukitaka hata sisi kutupata Wanaivasha TV, ingia hapo YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, Wanaivasha TV ama Ndung'u wa Naivasha. Usubscribe na utabarikiwa sana. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili. Asanteni sana.